Kila siku kumekuwa na ongezeko la ajali humu nchini, na kutokana na ongezeko hilo serikali ilitoa agizo. Agizo la serikali la kuwatahini tena madereva wote limewaacha Wakenya wengi katika njia panda wasijue ufafanuzi halisi kuhusu agizo hilo.
Baadhi wakihoji ni lipi jipya litakalotahiniwa na wengine wakiwa na matumaini kuwa hatua hii italeta nidhamu barabarani pamoja na kupunguza ongezeko la ajali za barabarani.
Swala kuu ambalo linajitokeza ni kwamba je, hili litafaulu?
Dereva akiharakisha kufika anakokwenda. Lakini huenda sio wote walio barabarani sasa watabakia hapa ifikapo mwaka ujao, ikiwa agizo la serikali kuwatahini tena madereva litazaa matunda yanayotarajiwa.
Labda kuna kitu kipya wanataka kuongeza katika curriculum ya driving, which hata sisi wenyewe hatujui bado.
Linalotarajiwa ni kuwa kila dereva mtarajiwa hupokea mafunzo kabla ya kuendesha gari, kuanzia kufunga mshipi, kuwasha gari na kufanya yanayohitajika ili lisonge. Lakini sio wote wanaopitia haya. Wengine hupata fursa tu ya kuonyesha ubabe barabarani kwa kupokezana magari, abiria wasijue ni nani ana cheti na ni nani hana. Wanaotoa mafunzo ya kuendesha gari wanasema tatizo sio kuwa mafunzo hayatolewi. Kama mwenzangu hapa Wilkista, leo ndio somo lake la kwanza. Sasa uamuzi ni wake kama atategemea bidii yake au mfuko wake kupata stakabadhi ya kuendesha gari.
Tunaona kuna mtu ana degree na hajapitia university. Vile vile hata driving school pengine mtu hajapitia na ana license.
Aidha, jinsi wanafunzi wanavyotahiniwa sasa ni jambo ambalo limetiliwa shauku.
Maafisa wa polisi wana jukumu la kuzingatia ni kitu gani na masharti gani ambayo yamewekwa katika ule utaratibu wa kujifunza.
Iwapo mtihani mpya kwa madereva wote nchini utaleta nidhamu barabarani na kupunguza ajali zinazoshuhudiwa kila kukicha, ni muda tu utakaokuwa msema kweli. Mashirima Kapombe, KTN Leo.